Wa magonjwa mbalimbali nchini unaitaka serikali kuajiri matabibu zaidi ili kutatua uhaba wa wataalamu hao, wakisema umeathiri utoaji huduma za afya ya msingi kote nchini. Inadaiwa kuwa daktari mmoja anapaswa kuwahudumia wagonjwa 10,000, takwimu ambazo ni kinyume na Shirika la Afya Ulimwenguni.
Viwango vya physician wale ambao tuko nao, kila physician mmoja anaweza tibu wagonjwa 10,000 ambao hata hairuhusiwi katika WHO. Kama saa hii utaona wagonjwa wanaambiwa wengine waende level 4, wengine level 3, lakini ukiangalia shida pahali iko katika level 3, level 4, huna mhudumu ambaye amefika kiwango kile ambacho cha consultant level. Kwa sababu gani? Huku juu wenyewe hawako wengi, lakini ukiangalia hii program watu wakianza kuwa wengi katika level 5 inabidi wengine uwashukishe waende level 4. Watu wakikuwa wengi katika level 4 na washukisha waende 3. Kwa hivyo primary health care inaanzia chini. Inaanzia chini vipi? Una prevent. Una prevent watu wasipate magonjwa ya sukari, watu wasiwe na mapresha.
All the societies are releasing guidelines, and the importance of this is, are we getting this information to the physicians who will be managing the Kenyan population, Ugandans, Zambians and Zimbabweans, and we see how we can be able to foster even better relationships.